Wakati msemaji mpya wa Yanga Ally Kamwe akitamba kwa upande wake, naye ofisa habari na mawasiliano ama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Simba Ahmedy Ally amezungumza na kusema kuwa malengo yao ya mwisho ni kuifunga Simba. Ndiyo maana kwenye mechi dhidi ya Simba wanaweza kufanya lolote ili mradi waifunge Simba. Ukiuliza wana mpango gani kwenye michuano ya kimataifa, watakwambia tukijaliwa kufika hatua ya makundi tutamshukuru Mungu. Aha, hiyo na hayo ni maneno ya Ahmedy Ally akiwachokoza kidogo wapinzani. Unajua si unajua mpira bwana, utani upo kwenye mpira, au sio? Sawa sawa, nadhani pia Simba leo atarejea na tayari safari ishaanza ya kuondoka pale visiwani Zanzibar ambako waliweza kucheza michezo yao miwili dhidi ya Malindi, lakini pia na KFC, yani Kipanga nadhani, kujiandaa na michuano ya CAF. Walienda pale kwa ajili ya kutesti mitambo yao, lakini pia wameweza kuondoka na jumla ya mabao 4. Walishinda mchezo wa kwanza dhidi ya Malindi, bao likifungwa na ni Nasoro Kapama nadhani ndio. Lakini pia jana waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3, mawili akiwa kwa Kimiani na Okra Magic, lakini na Kibu D ama Kibu Dennis, so sio namna hiyo. Lakini sia anasema tumesikitishwa na kitendo cha Dijan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mitandao ya kijamii bila hata ya kufanya mazungumzo na waajiri wake. Uongozi utachukua hatua sahihi juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum. Zungumza Barbara Gonzalez, bibie Barbara Gonzalez, miongoni pia mwanamama ambao wanafanya vyema kabisa, sio namna hiyo. Ally Kamwe naye pia amesema mimi nimetokea familia ambayo baba na mama mlezi ni mashabiki wa Simba. Katika familia nikatokea mimi kuwa mwananchi. Nadhani pia ni katika tu kukusogezea zile updating za michezo na burudani. Kwa hiyo kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni talenttv, langu jina Ali Swaleh. Bye bye.